Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza matamshi bora, namna ya kutamka maneno, majina ambayo yana sauti v, sauti v, ama ukipenda herufi v. Basi tutaweza kutambua maneno ambayo yana sauti v, na ndiposa tuweze kupata maneno ni vyema tuweze kupata silabi. Kumbuka neno hutokana na silabi, nayo silabi hutokana na sauti na vokali. Kwa hivyo tutaanza kuzitambua vokali za Kiswahili. Baada ya pale tuweze kutambua silabi, na baada ya hapo tuweze kuunda maneno kutokana na silabi ambazo tutakuwa tumezitambua. Tutaanza na vokali. Vokali za Kiswahili natumai utazikumbuka. Ya kwanza tuna A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Zile ni vokali za Kiswahili. Kisha tupate silabi. Kumbuka silabi ni sauti pamoja na vokali. Kwa hivyo tutaanza na va, ve, vi, vo, vu. Va, ve, vi, vo, vu. Va, ve, vi, vo, vu. Kisha tuweze kuunda maneno. Kumbuka nilieleza kwamba ili upate neno lazima uweze kuunganisha silabi. Kisha upande huu utapata neno la Kiswahili. Tutaanza na silabi. Upande wa silabi tuna silabi mbili za Kiswahili ambazo ni va na a. Va na a, zile ni silabi mbili za Kiswahili ambazo zinatupa neno vaa. Vaa. Basi kuvaa ni kuweka nguo kwenye mwili. Vaa. Kisha tutapata silabi zingine ambazo tunazo vu na a. Vu na a tunapata neno vua. Vua. Nini maana ya kuvua? Kuvua ni kutoa nguo kwenye mwili. Kisha tuna neno kama vile vi, a, tu. Zile ni silabi tatu za Kiswahili. Vi, a, tu. Tunapata neno viatu. Viatu. Viatu, kumbuka, ni vazi ambalo linavaliwa mguuni. Kisha tuna silabi vo, li, bo, li. Zile ni silabi nne za Kiswahili. Ya kwanza ni vo, pili li, tatu ni bo, nne ni li. Kwa hivyo tunapata neno voliboli. Kumbuka voliboli ni mchezo ambao unatumia mpira na wavu. Kisha tupate silabi nyingine, tunayo v, d, o. V, D, O. Silabi tatu za Kiswahili zinatupa neno video. Video. Natumai tumeweza kutizama video pale nyumbani kwenye mtandao, kwa hivyo tunatambua maana ya video. Kisha tuna silabi v, c, ma. Tunapata visima. Tunapata neno visima. Visima ama kisima ni sehemu ambayo tunaenda kupata maji ama tunatega maji. Kisha Tuna neno ambalo linatokana na silabi tatu za Kiswahili ambalo tumeweza kulipata pale. Tuna vo, ka, li. Tunapata neno vokali. Vokali za Kiswahili kwa mfano a, e, i, o, u. Zile ni vokali za Kiswahili. Mwishowe tuna silabi wa, vu, vi. Wa, vu, vi. Tunapata neno wavuvi. Wavuvi ni watu ambao wanavua samaki, wanaitwa wavuvi. Akiwa mmoja ni mvuvi, wakiwa wengi wavuvi. Kwa hivyo hili ni mfano ya maneno ambayo yana sauti vu. Na baada ya hapa tutaweza kupata mifano katika sentensi ili tuweze kujua namna ya kutamka maneno yenye sauti ama yenye herufi v. Tupate mifano katika sentensi, na tukianza na sentensi ya kwanza, mimi nimevaa viatu. Mimi nimevaa viatu. Sentensi ya pili, mtoto anasoma vyema. Mtoto anasoma vyema. Mfano wetu wa tatu, video yetu ni nzuri. Video yetu ni nzuri. Kisha tupate mfano wetu wa nne, ninapenda mchezo wa voliboli. Ninapenda mchezo wa voliboli. Kisha sentensi yetu ya mwisho ambayo ni ya tano, mvulana anavua fulana. Mvulana anavua fulana. Mvulana anavua fulana. Kwa hivyo ile ni mifano katika sentensi, namna ya kutamka maneno ambayo yana sauti v. Vilevile tunaweza kulipata zoezi ambalo linatokana na somo letu la leo ambalo ni matamshi bora kwenye sauti v. Na zoezi letu la leo ni hivi: tambua maneno ya sauti v. Tambua maneno yenye sauti V. Neno la kwanza, pili, tatu, nne na tano. Utaweza kutambua na uandike maneno ambayo wewe unayajua ambayo yana sauti V. Kumbuka maneno yale huenda yakawa yameanza na sauti V ama ya sauti V iko katikati. Kwa mfano neno mvuvi. Kumbuka neno mvuvi linaanza na sauti M, lakini kuna V pale katikati. Kwa hivyo sio lazima maneno haya yakuwe yameanza kwa sauti V. Yaweza kuwa ni pale katikati ama mwisho wa neno ambalo lina sauti V. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti V. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.